Nikiwa katika matembezi yangu ya kawaida, ghafla nilijikuta nimetokea katika dunia ya ajabu sana. Sehemu hii mbingu na ardhi vyote vina rangi mchanganyiko. Yaani kuna bluu, pinki, papo na njano kwa mbali, na majani ya miti pia yana rangi hizo. Yaani miti mingine majani yake ni ya pinki, mengine ni ya bluu na mengine ni ya papo. Cha ajabu sasa, watu wote niliokuwa napishana nao wamejitanda mavazi meupe tu. Tena wamejitanda mpaka usoni kiasi ambacho huwezi kumjua huyu mwanamke au mwanamume, mzee au kijana. Lakini cha kushangaza zaidi, watu hawa walikuwa wanapaa angani kama ndege. Nilishikwa na uoga sana na nilijiuliza, nipo dunia gani? Nipo wapi hapa? Nilitamani kulia, nilitamani kupiga kelele. Kwa nini niko hapa? Maswali haya yote sikupata majibu yake. Japokuwa ni mahali pazuri na pakuvutia sana, lakini hofu na maswali mengi kichwani kwangu vilinitanda. Wakati nikiwa na shangaa shangaa, nikasikia sauti nzuri sana ya kike nyuma yangu. Joshua, nifate ninapoelekea. Cha ajabu nilivyogeuka, sikumuona mtu. Nikarudi kutazama nilikotoka. Cha kushangaza nikamwona mtu anatembea. Ikanibidi nimfate anapoelekea. Tulivyokuwa njiani, tulikuwa tunapishana na viumbe vya ajabu sana, kama ndege wenye rangi tofauti tofauti na wanyama kama mbuzi, kondoo na ng'ombe pia wapo hivyo hivyo. Nikamhoji yule dada, samahani, jina langu umelijuaje? Akanigeukia huku akinicheka. Nilistuka sana, maana macho yake yalikuwa yanawaka kama taa, japokuwa alionekana mwenye sura nzuri sana na ya kuvutia. Mara mbele yetu tuliona jiwe kubwa lipo chini ya mti. Tulipofika aliniambia nimsubiri chini ya hilo jiwe. Wakati nimekaa kwenye hilo jiwe, mara wakatokea watu wawili. Mmoja ni mzee, alikuwa ameshika mti mrefu, na mwingine ni kijana mwenye rika kama mimi. Wakati nawashangaa, yule mzee akanisogelea, akanishika kwenye paji langu la uso. Ghafla nikahisi kuishiwa nguvu na nikadondoka chini. Lakini nilikuwa ninafahamu, bali sikuwa na nguvu ya kusimama tena. Ndipo yule kijana akaja pale nilipolala, kisha akapiga goti na kushika mkono wangu wa kushoto, akanivisha pete kwenye kidole changu cha kati, yani hichi kirefu kuliko vyote. Kisha akanishika kichwa changu kwa mikono yake miwili na kulinganisha paji langu la uso na lake. Niliona mwanga mkali ukitokea kwenye paji lake la uso kuja kwenye paji langu. Zoezi hili liliendelea takriban dakika 5. Nikahisi maumivu makali sana kichwani kwangu. Nilipiga kelele. Ghafla nikashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Nilipotazama saa ukutani, ilikuwa ni saa 9 ya usiku. Nilikuwa nikihema kwa kasi sana huku nikihisi kiu ya maji imenishika. Nikaona ninywe maji kwanza. Wakati nimeshika glasi huku mkono mwingine nimeshika jagi la maji, nilistuka nikatupa jagi na glasi ya maji hapo hapo.